Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Moja ya habari ambayo ina trend hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni habari kuhusiana na mwanaharakati Maria Sarungi. Huyu ni moja ya mwanaharakati ambaye anaishi nchini Kenya, lakini katika bio yake ameandika hivi katika ukurasa wake wa mtandao wa X, Media and Communication Expert, lakini pia ameandika kwamba Change Tanzania, katiba mpya, good troublemaker, timu hakuna kushindwa, mwisho kunukuu. Pengine huyu ni Mtanzania ambaye yuko pale nchini Kenya anafanya mambo yake ya harakati. Hivyo basi, hii leo taarifa zimetolea kwamba Maria Kirungi amekamatwa na watu wasiojulikana, huku taarifa zinasema kwamba watu ambao walikwenda kumkamata Maria Kirungi ni watu ambao wameenda na gari aina ya Noah, lakini pia wakiwa na silaha kali, silaha hizo za kivita ndio wamemkamata. Hivyo basi bado hajulikani ni wakina nani ambao wamemkamata na wamempeleka wapi, bado haijajulikana. Lakini ni kwamba mwanaharakati huyu tayari ameshakwisha kutiwa nguvuni na alikuwa akikaa nchini Kenya. Amekamatwa leo tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2025 majira ya saa 9 jioni na watu watatu waliokuwa kwenye Noah nyeusi maeneo ya Kilimani jijini Nairobi. Kwa maana akakamatwa katika jiji la Nairobi nchini Kenya na watu hao wasiojulikana. Mwanaharakati huyu pengine watu hao walikuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu wa kuweza kufuata nyayo zake anapita njia gani. Mpaka hii leo wameweza kufanikisha suala zima la kumkamata Maria Kirungi, mmoja mwanaharakati ambaye ana wafuasi wengi sana katika mtandao wa X ama Twitter kwa zamani, ambapo ana zaidi ya wafuasi milioni 100. Hivyo ni moja ya mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wanapaza sauti ili arudishwe. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mwanaharakati huyu kukamatwa? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.